E bwana, leo jioni katika E-News.
Anaposema Ebitoke kwamba bata la Ben Pol analolifanya nje analelewa na yule mwanamke.
Kama ningekuwa na kopi kitu kwa mtu au mimi namsikiliza Dupi ni kopi kitu chake nifanye mimi, basi naamini leo nisingekuwa hapa.
All I know is Ben Pol yuko sawa kabisa. Ben Pol is financial well. Watu wanaosema hivyo awkward.
Kwa hiyo ukisema mtu labda fulani ananikopi fulani na hawa watu wanafanya vitu vipi, hamna. Ukisikiliza dude kama gele.
Yaani wakati anaongea hivyo labda alikuwa hakuwa katika rhythm nzuri au alikuwa kuna kitu katumia, unajua eh?
Ningependa tujuane. Aha, mashuti yanaendelea.
Saa 12 kamili jioni.
Yes, mambo vipi? Ni aje ni aje, uko fresh? It's another Fair Friday. Karibu tena kwenye E-News kupitia EastAfricaTV. Call me Susie aka Suri baby. Kama unavyojua ile ndo ile time ya mimi kukupa zile story ambazo zimetrend ndani na nje ya Tanzania, bila kusahau kilicho happen kwenye social media. Endelea kukaa hapo hapo kwenye TV yako, lakini bado naendelea kukukumbusha wewe ambaye unaniangalia right now kuendelea kucheza Tatu Mzuka, kwa sababu ndio mpango mzima. Kama unatumia Vodacom, nenda kwenye lipa kwa M-Pesa. Kama unatumia Airtel pamoja na Tigo, nenda kwenye kulipa bila, andika ile namba ya kumbukumbu ambayo ni 555111. Ukimaliza hapo, weka ile namba ya bahati, inaweza ikawa ni 292 bila kuacha nafasi. Make sure unaandika EATV, then kile kiasi chako cha fedha kuanzia shilingi 500 mpaka shilingi 30,000 hakikisha unakiweka pale. Kumbuka kwamba shilingi 500 inaweza ikabadilisha maisha yako yote, so usichukulie 500 poa poa. Lakini bado naendelea kukukumbusha wewe ambaye mpaka sasa hivi haujatumia usafiri wa Taxify, make sure unafanya hivyo. Nenda kwenye Google Play Store yako, download app ya Taxify. Ukimaliza hapo, kumbuka kwamba kuna punguzo la shilingi 2,000 kwenye safari yako ya kwanza, lakini hiyo itabidi uunganishe kadi yako ya bank na Taxify. Alright? So nenda kwenye profile yako pale utakuta option, nenda kwenye sehemu ambayo imeandikwa promotion, then utakuta sehemu ambayo imeandikwa code, andika code, code yetu ni EA Taxify. Ukimaliza hapo, nenda kwenye sehemu ya promotion, utakuta pameandikwa card au cash. Wewe nenda kwenye sehemu ya card, then chukua kadi yako ya benki, andika zile namba ambazo unaziona ziko pale juu, ni namba fulani hivi nyingi nyingi, then ziandike pale. Ukimaliza kuziandika hizo, utakuta sehemu amekuandikia security number. Geuza kadi yako ya benki kule nyuma, andika zile namba za tatu ambazo ziko mwisho wa kadi yako. Ukimaliza hapo, utakuwa umeshamaliza na utaenda kwenye sehemu ambayo itakuonyesha kuconfirm, then utakuwa umeshajiunga, umeshaunganisha kadi yako ya bank na Taxify. So utakuwa unaweza kupata lile punguzo la shilingi 2,000 kwa safari yako ya kwanza. Kumbuka kwamba kuna boda boda Taxify, lakini pia kuna Taxify ambazo ni ndinga, au sio? So mimi nakwambia tu karibu sana kwenye E-News kupitia EastAfricaTV. Call me Suzy aka Suri baby. Alright, lakini moja kati ya ile story ambayo leo niko nayo ndani ya E-News bwana, leo tuko na Shilole. Shilole anasema kwamba anatamani sana kumzalia mume wake mtoto, lakini mpaka sasa hivi kwa bahati mbaya hajabahatika kupata mimba. Kwa nini? Kitu gani ambacho kinaendelea?
Mwenyewe anatamani nimzalie na mimi pia natamani nimzalie, nimpe kama zawadi. Mwenyewe anasema hii ni zawadi.
Hiyo story leo niko nayo, lakini pia Chambuso anasema mameneja wengi wa kwenye muziki wa Bongo Flava ni feki.
Manager anatakiwa pia tujifunze baadhi ya vitu. Kwa hiyo unaenda tu sababu Mavoko anafanya show, umekurupuka tu.
Hiyo story pia leo niko nayo, lakini leo kwenye KKM kutoka katika mitandao kilicho trend bwana, kuna video ambayo inamuonyesha Christian Bella akiwa amevalia suti amependeza kabisa, lakini pembeni yake kuna mrembo ambaye anaonekana amevalia shela, kwa hiyo ikawa kama ni kitu fulani vile labda ni harusi ilikuwa inaendelea. Lakini kwenye hii video ambayo inakuonyesha right now hapa inamuonyesha Christian Bella akiwa anamwambia Alawi Junior na yeye anamsubiri baada ya yeye labda kufunga pingu za maisha, kama watu kwenye mitandao ambao wamesema inawezekana ikawa ni harusi au inawezekana ikawa ni video. Christian Bella anasema kwamba kwa sababu yeye tayari ameshafunga, basi anamkaribisha pia Alawi Junior na yeye aweze kuachana na mambo ya ubachelor, aweze kuingia kwenye ndoa. Hiyo ni moja kati ya video ambayo imetrend sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini kama ni kweli tunaendelea kumpa hongera.
Alai bye bye. Kwenye bachelor.
Nakaribisha pia Alawi Junior mwanangu. Kuna harusi yake inakuja. Yaani yeye atanifuata.
Yeah.
Alawi akiniona mimi nimefanya hivi utamuona kesho kutwa naye. Alawi Junior mwanangu sana.
Alright, so hivi ni time ya In Your Short Back na leo tunaenda mwaka 2017 tunakutana na Yamoto Band ambapo siku kama leo walisema kwamba wamemaliza tofauti zao. So leo tuko na hiyo story kwenye In Your Short Back. Alright, mimi naitwa Suzy aka Suri Baby na sasa hivi ni time ya In Your Short Back. Baada ya kusambaa kwa tetesi kwamba kundi la Yamoto Band limevunjika, mmoja wa kundi hilo Enoch Bella aliongea na ilikuwa ni January 25 mwaka 2017 na kusema Yamoto Band haijafa na migogoro yao kwenye kundi imeisha rasmi na wanajipanga kuachia nyimbo mpya kwa ajili ya mashabiki zao.
Yamoto kama Yamoto kweli, ukimya huu si kawaida yetu kabisa. Sio kawaida yetu kabisa, na sisi watu walishatuzoea kwamba tukifanya hivi tunafanya, yani tukiachia hii tunaachia hii, tukitoa jiwe naingia jiwe. Lakini kwa ukimya huu kidogo umekuwa kweli ni kitetemesho kwa watu, lakini wasijali, hakuna mbio unaweza kukimbia muda mrefu bila kupumzika. Unatakiwa ukimbie na kipindi inabidi kidogo upumzike ili kuweza kuvuta pumzi na kuendelea na safari. Kwa hiyo huu utulivu kidogo usiwachanganye. Yamoto bado ipo na itaendelea kuwepo siku zote.
Hata hivyo, chanzo haswa cha kundi hilo kusambaratika kilidaiwa kuwa ni baada ya wasanii hao kuomba kuachia nyimbo zao kama solo artist, kitu ambacho uongozi wao haukukubaliana na ombi hilo. Ila mwisho siku Aslay aliamua kuachia nyimbo yake iliyokwenda kwa jina la Kidawa ambayo ilifanya vizuri sana bila management kumruhusu, hali iliyosababisha management yao kuwatamkia kwamba wako tayari kuwasaidia kama kundi, ila hawapo tayari kusimamia msanii mmoja mmoja. Oh yes, asante sana kwa wewe ambaye tayari umekaa kwenye TV yako unaangalia E News kupitia EastAfricaTV, the news you never knew you knew. Na kama unavyojua 2019 E News hatuna dogo. So sasa hivi karibu sana kwenye mastori ya town. Na leo tunaanza na Shilole Shishi Baby. Bwana, watu wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana tangu Shilole ameingia kwenye ndoa, lakini mpaka sasa hivi hajabahatika kupata mtoto na vitu kama hivyo hapo. Je, ni kwamba anatumia vidonge vya kuzuia mimba au ni kitu gani ambacho kinaendelea? Lakini kama unavyojua E News hatuna dogo, tumemfuata Shilole tukamuuliza ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye ndoa yake, lakini amesema kwamba anatamani sana kumzalia mume wake mtoto, lakini mpaka sasa hivi hajabahatika kupata mimba, na sio kama watu wengine wanavyosema eti anatumia vidonge vya kuzuia uzazi. Lakini pia Shilole ametupa exclusive, ametuonyesha gari yake mpya ambayo ni aina ya Harrier, ambapo amesema kwamba ameinunua kwa shilingi milioni 30 za Kitanzania, na akasema hiyo imetokana na vitu show zake ambazo alikuwa anafanya na biashara zake, lakini pia mume wake amemchangia mawazo na ushauri sana kwenye maisha yake. So leo tuko na Shilole, mwangalie akiwa anafunguka zaidi.
Mimi nina watoto wawili, wote wa kike, Rahma and Joyce. Mume wangu ana mtoto mmoja wa kiume tu. Yule wa pembeni wa kiume aliongezeka ni mtoto wa kaka yangu mimi, na yule mwingine wa pembeni wa kike aliongezeka ni mtoto wa dada yangu mimi. Kwa hiyo mara nyingi nakuwaga nao nyumbani. Kwa hiyo familia yangu mimi ni watoto wawili na mume wangu na mtoto mmoja.
Kwa hiyo kwa ujumla Shilole na mume wake wana watoto watatu. Na watu wanasema kwamba eti Shilole amegoma kuzaa kwa sababu wana watoto tayari. Mume ana mtoto, Shilole ana watoto, kwa hiyo wameamua watu.
It's not true, sio kweli, kwa sababu Mungu ndio analetaga bahati ya mama kupata mtoto. Tunatafuta lakini bado siku haija, Mungu hajapanga tu, lakini mwenyewe anatamani nimzalie na mimi pia natamani nimzalie, nimpe kama zawadi. Mwenyewe anasema hii ni zawadi. Kwa hiyo nitampa panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Sio watu wanavyosema wao, kuongea tushawazoea, ila ukweli ni kwamba bado haijafika siku ya kupata mimba.
Na uko tayari sasa hivi kumbebea mmeo mimba?
Yes, of course, niko tayari, sio leo tangu amenioa.
Kwa hiyo sio kwamba unazuia kupata mimba.
Sizuii kupata mimba, sinywi kidonge cha jazi, sinywi sijui nini, sijachoma sijui vitu gani. Mimi niko saved. Bado tu haijaingia, nadhani wakati bado.
Ananijali, namjali, ananipenda sana, nampenda sana.
Kwa wale ambao walihisi Shilole anazuia mimba wafahamu kwamba yuko bize kutafuta mtoto.
Tuko busy na Mungu hajaamua. Akiamua na mimi siku ya kwanza tu ikiingia, Nitawaonyesha ili muamini kama tulikuwa tuko serious.
Kila mwezi tunapima kuiangalia.
Hamna, yani mimba najua hai nini, alafu ukiwaza sana haiji. Inabidi utulie tu. Ndio tulivyoambiwa tutulie tu, na mimi pia nipunguze makashikashi za kazi. Unajua mara nyingi mara nasafiri mikoani, mara nje, mara makazi yangu hapa. Kwa hiyo mimba inahitaji utulivu kidogo.
Sipashi, siwazi, apashi, awazi.
Shilole, watu wanadai kwamba ile nyumba kwa 100% wale wa nje wanavyosema ni wewe mgongo wako. Eti wanauliza shemeji hajisikii vibaya kukaa kwenye nyumba ya mwanamke
Nikwambie, yuko so proud of me sana. Hawezi kusema eti akaigeuza nyeusi kuwa nyekundu. Kwamba alishanikuta watu wanajua kwamba amenikuta nacho hicho kitu. Kwa hiyo yeye ni mtu ambaye alikuwa ni mshauri kwangu mpaka dakika hii. Hata mpaka nanunua hii gari mpya. Nimemwambia mume wangu mimi nilikuwa nataka kwanza nimalize nyumba, nikimaliza nyumba nitanunua gari nyingine kwa sababu tuko na gari tu ya ofisi ya Shishi Food. Kwa hiyo sasa subira ni kitu muhimu sana. Imefika time basi ndo kama hivyo. Kwa hiyo mimi mume wangu ana mchango mkubwa sana, sio mpaka mtu akupatie mapesa ndio uone kuna mchango. Hata anapokuwa hakupi stress za kupambana ni mchango mkubwa. Na mimi naheshimu hata ya mume wangu kwa sababu kanipa kutoka moyoni mwake na ndo kanipa kutokana na kazi yake.
na hajutii kukaa kwenye nyumba ya
Hajutii mume wangu, tunalala mpaka saa 4 saa 5 asubuhi kama hatuna kazi mjini. Kwa raha mustarehe uko isi kitupepea.
bila kujali ni nyumba ya mke.
Sio, yani sio, usiseme hivyo. Yani hatujajiwekea hivyo. Kwa sababu gani? Haya tu ni maisha. Unajua Mungu yeye pia sana pambana. Tutaenda tutajenga nyumba nyingine tena. Umeelewa? Tuna plani, hatuishi tu sisi kizembe.
Okay.
Usiku gwaride mezani mpaka kwenye kula alfajiri.
Shishi sasa hivi una hari ya gari mpya kabisa, brand new. Watu wanasema eti Shishi ana hari, ana nyumba, ana Shishi Food, lakini mme wake bwana anasikia ile gari yake inaitwa gari ya fundi,
Gari mume wangu ana gari yake ya kwake yeye.
ambayo ni ya fundi.
Gari ya fundi. Na mimi ndo nilimpa jina gari ya fundi kwa sababu gari ya fundi tunajua na mavitu vitu mengi, haieleweki, kila saa inaweza kaa iko garage unajua. Hasa tofauti na mimi gari ya mwanamke unajua, mimi ni msanii mkubwa, mume wangu yeye ni kazi yake kama zinavyojulikana. Kwa hivyo mwenyewe anapenda, mwenyewe amefurahi, ndio alikaja kuikagua kila kitu kaona safi, mke wangu hapo. Yaani raha, yani tunaishi hivyo.
Ana mchango kwenye hii gari mpya.
Mume, narudia tena, nimerudi tena kwenye maelezo yangu. Yaani mume asipokupa stress, hata kama anakupa hela, kama anakupa stress haifai hiyo hela. Umenielewa? Did you get my point? Hivyo yani, mume wangu ana mchango mkubwa sana, sio mpaka mtu akupe keshi. Shika
Gari yako ina gharama ya shilingi ngapi?
30 million.
Umeagiza? Chukua hapa shoro.
Kwambia chochote ila gharama yake ni milioni 30.
Sasa hivi Shilole anaendesha gari la milioni 30 pamoja na kwamba bata zimepungua kama tu.
Bata zinaenda wapi? Bata tushakula sana. Ukisipoangalia kwenye maisha yako bata utakuja kumgeuza, atakuja kuwa sungula. To be careful, tunaambia tuambieni tu kweli, bata zipo na haziwezi kuisha na huwezi kushindana na huwezi kushindana na viwanda. Yaani usishindane navyo. Leo utavaa Gucci, kesho utakutana Gucci katoa kifaa kipya. Yaani tushindane na ardhi. Tushindane na vitu ambavyo vina msingi kwenye jamii yetu, of course.